Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Baba Askofu.
Kabla hatujaanza hiki kipindi chetu, tumwalike Mungu Roho Mtakatifu aweze kutupa mwanga wake wa kulielewa neno lake vizuri na tuweze pia kuliingiza katika maisha yetu ya kila siku. Ninasoma Matendo ya Mitume sura hiyo ya 4 mstari wa 32 mpaka ule wa 37. Lakini kabla ya hapo, karibuni basi tuimbe wimbo wa Roho Mtakatifu.
Njoo Roho Mtakatifu,
Shusha mapaji, kweli niwe imara. Njoo Roho Mtakatifu, shusha mapaji, kweli niwe imara. Karibu, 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 leta nuru ya mwanga wako ifikie moyoni mwangu. Leta nuru ya mwanga wako ifikie moyoni mwangu.
Somo kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 32 mpaka wa 37. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta dhamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kleopa, alikuwa na shamba, akaliuza, akaleta fedha, akaiweka miguuni pa mitume. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Ndugu zangu, nimetaka tuanze mazungumzo haya mafupi kwa kusoma hili neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Matendo ya Mitume, hiyo sura ya 4 mstari huo wa 42 mpaka 47. Kwa sababu gani? Hapa tunakutana na jumuiya ya kwanza ya mitume, jumuiya ya kwanza ya Yesu. Walikuwa wanaishi maisha aina gani? Ni maisha ya pamoja, maisha ya pamoja. Walikuwa wanapendana, wanasali pamoja na wanaweka riziki zao, mali zao pamoja, na wakawa wanagawanya. Sasa kanisa linatualika mara nyingi turudi tena na tena katika hii jumuiya ya kwanza ya mitume, tujifunze namna Yesu anavyopenda tuishi, kuishi pamoja, maisha ya pamoja, kutembea pamoja, kushirikishana mawazo tulio nayo pamoja, kushirikishana zawadi tulizo nazo pamoja. Hii inaleta maendeleo makubwa sana ya kiinjili, ya kiroho na ya ufalme wa mbingu.
Kwa namna ya pekee nimependa kusoma somo hili na kuliunganisha na hiki kipindi chetu cha sinodi ya kwanza katika jimbo la Moshi, Jimbo Katoliki Moshi. Sinodi hii ambayo tumeianza tangu 2023 Disemba mpaka 2025 Disemba. Na fadhila ya kuiga kwa hawa Wakristo wa kwanza kwetu sisi Wakristo wa Moshi tunapokuwa katika hili jambo kubwa, yaani sinodi, ni swala la umoja. Walikuwa na umoja. Sisi nimezungumza mara nyingi na kurudia tena na tena, sinodi fadhila yake ya kwanza, sifa ya kwanza ya sinodi yoyote ulimwenguni, iwe ni sinodi ya nyumbani, sinodi ya kitaifa, sinodi ya kanisa la kimataifa, fadhila ya kwanza, sifa ya kwanza ni umoja, kutembea pamoja, kutembea pamoja. Sisi ambao tuko katika sinodi ya kwanza katika jimbo la Moshi, ndugu zangu wapendwa, wanajimbo Katoliki Moshi, nataka niwakumbushe tena kwa dhati kabisa kwamba bila kuwa pamoja hatuwezi kufanikiwa. Umoja ni fadhila muhimu sana. Umoja, kutembea pamoja, kutembea pamoja wote, wadau wote wa sinodi, wadau wote wanaounda jimbo Katoliki Moshi. Kwa maneno mengine, waamini wote wanaounda jimbo Katoliki Moshi, ambao wako maklero, askofu na mapadi wake, mashemasi. Kundi la pili ni watawa wa kiume na wa kike. La tatu ni waamini walei wote, kuanzia na watoto, utoto wa Yesu, vijana wetu, makatekista, vyama vya kitume, mashirika ya kitume, wote wako katika hilo kundi la Wakristo walei. Sasa tunaalikwa tutembee pamoja ili tuweze kufanikiwa. Tusipotembea pamoja, sinodi haitakuwa na mafanikio. Swala msingi linakuja. Askofu unaposisitiza mara kwa mara tutembee pamoja, tutembee pamoja katika nini? Kwanza, tutembee pamoja na Mungu, tutembee pamoja na Kristo. Mimi naamini kwa dhati kabisa kwamba sinodi hii ya kwanza katika jimbo la Moshi siyo ya mtu mmoja amejiamulia tu, sio askofu tu wala na mapadi wake tu, wala hata na waamini wote wa jimbo Katoliki la Moshi tumeamua kwamba tunapenda kuwa na sinodi. Katika mtazamo wa imani, katika mtazamo wa kiroho, tunaona ni Mungu ametaka kuweko na sinodi hii kwa sababu kuna jambo ambalo anataka kutufundisha. Kuna mambo ambayo angependa hapa jimboni mwetu yachukue sura ingine, yanaelekea kuchukua sura tofauti na sura ya Injili na sura ya kanisa na sura ya mbingu. Na hivi naamini kabisa ni Mungu Mwenyezi amependa tukio hili la sinodi liwe katika jimbo la Moshi, liadhimishwe katika jimbo la Moshi. Ni yeye ametusukuma kwa mwanga wa Roho Mtakatifu kwamba askofu wa jimbo, tangaza kitu hiki na tuhitaji sasa, kwa sababu ndani yake nitarekebisha mambo pamoja na nyinyi. Hamko vizuri, hamko vizuri kama vile ilivyokuwa natamani nyinyi watoto wangu mliobatizwa katika Kristo, mliokombolewa na mwanangu mpendwa, mnaoshiriki neema za mbinguni huku duniani mara kwa mara, alafu mambo hayako vizuri. Sasa tembee pamoja na Mungu, tembee pamoja na Kristo. Tusifanye kwamba sinodi ni ya kwetu. We are going to fail completely. Lazima tutembee na Mungu.
Maana yake nini? Ile sala yetu ya kuombea sinodi, paragrafu ya kwanza inaomba, inamgeukia Mwenyezi Mungu. Tunamgeukia Mwenyezi Mungu, tunamwomba atujalie neema ya kutembea pamoja. Neema. Tunaamini kwamba tukio hili limeanzia kwake na hivi tunarudi kwake, tunamwomba neema ya kutembea pamoja. Na tukishuka chini kidogo ya ile sala, tunamwambia Mungu, tunajua kwamba bila wewe sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Injili ya Mtakatifu Yohani Mtume sura ya 15 mstari wa 5, bila mimi ninyi hamwezi kufanya chochote. Na ndivyo ilivyo, hatutaweza. Kwa hiyo tutembee pamoja na Mungu, tutembee pamoja na kumsikiliza Mungu Roho Mtakatifu, tutembee pamoja na kusali daima. Katika sala zetu tumwalike Mungu Roho Mtakatifu daima atueleze namna ya kuenenda katika sinodi hii. Tumgeukie Mungu Baba daima aliyependa kutufunulia jambo hili na kumwambia sasa unataka tufanye nini na twende namna gani. Kwa tembee pamoja na Mungu, pamoja na Kristo. Tembee pamoja katika sala. Katika sala, bila sala hatuwezi kufanikiwa. Kama ni jambo la kimungu, lazima turudi kwake daima kwa imani, kwa unyenyekevu, kwa unyovu, kwa uchaji, tumuombe namna ya kuenenda katika jambo hili. Lakini pia tutembee pamoja katika ile mbiu inayotangaza nini? Inayotangaza sinodi. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Tutembee pamoja hapo pia. Mahali pengine hii kauli mbiu haisikiki kwenye maparukia, kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, kwenye familia. Ningetamani, si vibaya, kwenye kila misa takatifu padi akishasema Bwana awe nanyi, akishasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tumsifu Yesu Kristo, akiwasalimia Wakristo, alafu baada ya kutoa ile salamu ya Kikristo, lakini tuingize hapo ili jambo letu, Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, katika Kristo sikilize na tufanye yote upya. Na tena kwenye mahubiri akishawasalimia Wakristo kwa ile salamu ya Kikristo, waamini wapendwa wa parukia kuu ya mjini, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, katika Kristo sikilize na tufanye yote upya. Yaani kila mahali tusiingize kwa nguvu mahali ambapo haitakiwi, lakini tu katika mambo yetu tunapoyafanya kwenye sala, kwenye mikutano, tunafahamu tu kwa kweli hapa ni mahali pake. Hii kauli mbiu wala mahali pengi hapa jimboni haijasikika, haisikiki kuanzia kwa mapadi, haisemi kwa jinsi ambavyo ningetamani, kuanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kristo, kuanzia kwenye mikutano yetu ya sala, mikutano yetu ya kuongea mambo yetu ya nyumbani, kuongea juu ya project zetu, miradi yetu. Mara nyingi tunapoanza kuongea mambo ya mradi fulani, tunaanza kwa sala. Kwa nini isiingie nayo pia pale? Ndugu zangu, tembea pamoja katika mbiu hii ya sinodi, lakini kutembea pamoja katika mikutano. Kwa mfano, sisi wana kamati endeshi. Kamati endeshi ndio kamati kuu ya sinodi, ndio kamati kuu, ndio kamati kinara, ndio kamati inayotoa mwanga, inayotoa maelekezo ya jambo hili lote la sinodi. Sasa nyinyi wajumbe mlioombwa na askofu kwa barua, mkaja pale mwanzoni, wengine wakaja vizuri kabisa, lakini kwenye mikutano sasa unakuta wajumbe wengi wa kamati kuu, wa kamati endeshi, wa kamati kinara hawapo. Sasa kama hawapo, sisi tunaotoa dira na mwelekeo wa jambo hili la kwetu hamupo. Sasa tutakwendaje? Tutembee pamoja, tutembee pamoja.
Wajumbe wote wa kamati endeshi, wa kamati kuu, wa kamati kinara, tutembee pamoja kwa kuwepo kwenye mikutano. Najua kweli majukumu yako mengi, lakini sijui kama kuna mtu mwenye majukumu mengi hapa jimboni kama askofu jimbo. Kweli ninazunguka sana hili jimbo kwenye mikutano ya maaskofu, mikutano ya nje, lakini bado najitahidi. Nikikosa, sijui kama tuanze, tumeshakosa mikutano miwili. Kama nilikosa nilikuwa mgonjwa au nilikuwa nje ya jimbo. Mbona mimi naweza? Inawezekanaje kweli? Ulikubali kabisa. Na hapa ndio sadaka inakuja pia. Mambo matakatifu, mambo ya kimungu yanadai upendo, na upendo unadai sadaka. Sasa ndugu zangu, tembee pamoja pia katika mikutano kwenu nyinyi wana kamati endeshi, ninaomba sana. Lakini tutembee pamoja na mapadi wote. Mapadri ni watu wa maana sana katika kanisa Katoliki na katika jimbo. Bila mapadi, askofu jimbo hawezi kufanya lolote. Mapadi ni wajumbe, ni mabalozi, ni walimu wakuu ambao wanamsaidia askofu. Askofu hawezi kwenda kila parukia, anawatuma, anaweka pale parukia ya Mashati, parukia ya Sanya Juu, parukia ya Olele, parukia ya Kilema Mama, parukia ya Sanya Stesheni, parukia ya Mango, anawapeleka mapadi. Sasa mapadi wangu, tusipotembea pamoja kutoka ndani kwa kudhamiria pamoja, kuwa na moyo mmoja na askofu jimbo, askofu jimbo anavyoipenda, anavyoishughulikia, anavyojitoa na kuichuchumia sinodi, na nyinyi muingie hapo, hatutafanikiwa. Askofu ni kasauti kamoja tu jimbo, hatutafanikiwa kabisa. Kwa hiyo mapadi wangu ni waombe kuanzia Tarakia mpaka Ntirini mpaka msitu wa Tembo, tangu Maua Parish mpaka kule Kitongoria, tuwe kitu kimoja. Mapadi tembee pamoja kutoka ndani ya mioyo yenu. Tujue kwamba sinodi kuna jambo zito ambalo Mwenyezi Mungu amelifunua. It is God's revelation. He wants something from the Diocese of Moshi. Kwa hiyo ni lazima tuingie kwa furaha, kwa uchangamfu katika huo ufunuo wa Mungu katika jimbo letu. Tangu jimbo la Moshi lianze, ni mara ya kwanza tunafanya sinodi. Sasa hapa hakuna mchezo. Mungu amefunua jambo hili na anataka tuingie. Mapadi msipoingia, wanani wataingia? Mapadi msipokuwa kitu kimoja na askofu katika jambo hili, walei wataingiaje? Pamoja na kwamba walei wetu ni wema sana, watawa wetu ni wema sana. Mapadi ni kiungo kikuu katika mambo ya uinjilishaji, katika mambo ya katekesi. Kwa hiyo ninaombe sana mapadi wa jimbo la Moshi na wale wote hata wamisionari mnaofanya kazi utume katika jimbo la Moshi, jambo jema kabisa mnafanya, tuwe pamoja. Tunapozungumzia yani tuwe pamoja, nataka kupiga mstari tena na tena, tutembee pamoja katika nini? Tutembee pamoja na Kristu, tutembee pamoja na Mungu aliyefunua jambo hili, tutembee pamoja katika kumsikiliza Roho Mtakatifu, tutembee pamoja katika kusali ile sala ya sinodi iliyoandaliwa na askofu jimbo. Tutembee pamoja katika sala, tujue jambo hili sisi wenyewe hatuwezi, ni pamoja na Mungu tu. Tutembee pamoja katika mbiu ile ya sinodi, tutembee pamoja katika mikutano yetu ya kamati endeshi, tutembee pamoja na mapadi, tutembee pamoja na watawa wote wa kiume na wa kike wote. Watawa ni waombe tena, kaka zangu wapendwa na dada zangu wapendwa, masista wa mashirika yote mlioko jimboni na wanaume wa mashirika yote ya kitawa mlioko jimboni Moshi, ninawashukuru sana kwa jimbo la Moshi. Ni baraka kubwa sana kuwa na watawa. Watawa nao mchango mkubwa sana katika kanisa la Mungu. Sasa mjue kwamba kama tulivyofundishwa mara nyingi, pale ulipo ndipo jimbo lako. Hakuna mtawa ambaye anaweza kuishi mahali ambapo hakuna jimbo. Kila alipo Pale ni jimbo na lazima atembee pamoja na askofu wa pale, atembee pamoja na wanajimbo wa pale. Kwa hiyo niwaombe watawa, tumefundishwa vizuri sana, tumefundishwa vizuri sana katika ile mada, katika ile seti ya jimbo. Kwa hiyo jimbo ni nini? Jimbo ni wanani? Jimbo ni wadau wote walioko ndani ya hilo, kwenye hilo eneo la kijiografia, yaani maklero, watawa wote wa kiume na wa kike. Kwa hiyo imeshatokea Mwenyezi Mungu amependa uwe hapa jimbo la Moshi wakati huu, hata kama wewe ni misionari. Wakati huko jimbo la Moshi, jimbo lako ni la Moshi. Yaani ilivyo katika mpango wa kanisa, hakuna mtawa yoyote anayeweza kuishi hewani, awe ni padi awe ni sister. Huwezi kuishi hewani, unaishi kijiografia katika jimbo, katika eneo la jimbo fulani, na katika ile eneo la jimbo fulani ndio jimbo lako. Ndio maana tunasema yani jimbo la Moshi ni maklero, askofu na mapadi, watawa wa kiume na wa kike, pamoja na kwamba watawa wa kike na wa kiume kwa tabia ya utume wao na majitoleo ni wamisionari, lakini if it has happened that now you find yourself in the Catholic Diocese of Moshi, then your diocese is Moshi. You cannot say my diocese now is Tanga or my diocese is New York. You cannot, because you are here. Ni vizuri mapadi, nyinyi watawa pia ni wasomi wa hali ya juu, mwilielewe kanisa vizuri. Pale ulipo ndipo jimbo lako, maana kwa kadiri ya mpango wa kanisa hakuna padi yoyote wala mtawa yoyote anayeweza kuishi hewani. Hakuna la kanisa la hewani, la hapa juu juu hapa tu. Kuna kanisa la jimbo, jimbo la Moshi, jimbo la Morogoro, jimbo kuu la Dar es Salaam, jimbo kuu la Arusha, jimbo la Tunduru Masasi. Pale ndiyo nyumbani kwako, hata kama wewe ni mtawa misionari ambaye makao makuu yako New York au yako Ujerumani, lakini unapojikuta jimbo la Moshi, jimbo lako ni Moshi na askofu wako ni Moshi. Ukipata furaha yoyote, mtu wa kumshirikisha kwanza ni askofu wa Moshi. Ukipata tatizo lolote, unahitaji msaada wowote wa kanisa, na unapaswa kupata msaada wa kanisa, maana wewe ni wa kanisa. Unamfuata askofu wa Moshi, ni askofu wako. Sasa hii naona bado uelewa ni mdogo, au mnafanya makusudi, sielewi. Lakini naomba tuwe kitu kimoja, tuwe pamoja, mapadi wote wa jimbo, wamisionari wote, watawa wote, na tuwe pamoja katika mafundisho, tuwe pamoja kwanza katika ile mikutano tena pia tunayoalikwa wote. Sasa kwa mfano, tumekubaliana kabla hatujatoa semina ya jambo lolote jipya. Kwa mfano sasa tulikuwa na semina, imetolewa semina ya kwanza ya jimbo, tukasema utaratibu wetu ulivyopitishwa na askofu na kamati endeshi ni huu kwamba mapadi wote ambao ndio wahubiri wakuu pamoja na askofu wao jimboni, ndio makatekista wakuu, ndio walimu wakuu, ni lazima wafike kwenye ile semina, tupate kwanza wote mambo ya kwenda kufundisha. Kwa ile semina inahudhuriwa na askofu na mapadi wote wa jimbo wote wote, na kamati endeshi wote, na wale wote ambao askofu amewaomba wawe ni mapadi tena, wawe ni wamisionari, wawe ni walei, wawe ni watawa. Askofu, nimewaomba kwamba tunavyofahamu wewe ulivyojaliwa vipaji vizuri na Mungu vya kueleza kitu watu waweze kuelewa, sister, tunakuomba utatusaidia katika semina. We baba wa ndoa, tunajua uko pale benki, lakini tunafahamu kwamba we ni Mkristo wetu, uko vizuri sana. Ukieleza kitu watu wanaelewa, ni karama yako. Yaani hao nimewaomba, nao ni lazima wawe kwenye ile semina. Kwa hiyo semina tunakuwa karibu watu 300. Tunafundishwa wote na askofu akiwa ndani. Na kutoka hapo tunakwenda kwa watu tukiwa tunajua tunaenda sema nini. Sasa mkutano kama mapadi wengine hawakufika, sasa sielewi. Ninaandika barua mara nyingi sana.
Ninaandika barua, ninamwomba katibu, rudia tena wakumbushe. Ninamweleza mwenyekiti wa sinodi, wakumbushe tena mapadi, lakini kwa kweli wengine hawapo. Jamani, mngekuwa askofu, mngelia machozi. Kwa sababu unapohangaika hivyo alafu huoni kwa kweli, yani ule mshikamano wa kiupendo, wa kindugu, wa kikanisa. Hapa kuna jambo letu, jimbo la Moshi, tushikamane na askofu wetu. Unapata uchungu, unaishiwa na nguvu. Nawashukuru sana wale wanaofika. Kuna mapadi wazuri kweli, majority, yani ni wengi wanafika, lakini wengine wanaamua tu, wala hatatoa taarifa yoyote. Labda anaona ako ka askofu place tu, nimwambie kitu gani, kaendelee na mambo yake huko, na mimi naendelea na kwangu parokiani. Mwanangu mpendwa, unaendelea na parokia yako. Nani alikupa parokia ya nani hiyo? Parokia ni ya Yesu, parokia ni ya askofu. Wewe unapokaa pale parokiani tu, mapadi wenzako wote wako kwenye vikao, unajisikiaje? Basi kwa ujumbe huu ni kuombe mwanangu, unganika na mapadi wenzako. Unganika. Yaani heshima yako ndani ya kanisa ni kujiunga na askofu wako pamoja na mapadi wenzako, kaka zako, ndugu zako, kujiunga na watawa walioko pale na walei pale. Tunajisikia kwa kweli tumeshiba, kanisa liko pale. Wewe unabaki huko nyumbani mwenyewe. Wewe uko na kanisa gani kule? Kwa hiyo ni waombe, sio tabia nzuri. Mapadi, watu wanatupenda sana, wanatarajia sana tuonyeshe mfano, tuwe wa kwanza katika mambo mema. Nawashukuru sana mapadi wangu kweli, kwa wazi, karibu wengi wanajitahidi. Ni namba ndogo sana, lakini hiyo namba ndogo pia inaweza kutuletea matatizo. Wao ni wanani? Wao ni wa jimbo gani sasa? Waombe basi ruhusa ya kuhamia jimbo la Same au jimbo la Tanga, tuelewe kwamba wamehamia Kenya. Lakini kama wako Moshi, wao ni wanani? Ni wanani hao? Inaleta yani hatuelewi, unabakije huko nyumbani mwenyewe. Sasa tuwe pamoja, na tusitaji kuongea zaidi hapo. Tuwe pamoja mapadi, tutembee pamoja. Yaani kutembea pamoja ni kutembea pamoja pia katika hii mikutano yetu ya kisinodi ya muhimu sana. Tembea pamoja katika mafundisho. Sasa tusipotembea pamoja kwenye mafundisho, hatutakaa tufanikiwe kwenye sinodi. Kwa mfano, tulipoanza kujifunza yani jimbo ni kitu gani, hatukuwa tunafahamu jimbo hivi kwa undani hivi kabla hatujafundishwa. Baba Askofu Mkuu mstaafu Josephat Lebulu, askofu mstaafu wa jimbo kuu la Arusha, ametusaidia sana. Ndio tumemchagua kama baba yetu mlezi. Ametusaidia kweli kuelewa jimbo, maana baba huyu amefanya sinodi nyingi, sio kwamba alipokuwa jimbo la Same, sio kwamba jimbo kuu la Arusha, si alipokuwa rais wa maaskofu, amehudhuria sinodi nyingi za nje, sinodi za kanisa, hata ile ya Afrika, sinodi ya kwanza katika kanisa la Afrika alihudhuria. Kwa hiyo anachukua vizuri kweli, ametufundisha vizuri mno nini maana ya jimbo. Sasa tuseme yale mafundisho tuliyopata, tumepata yale mafundisho ya jimbo, tukafanya kwanza kwenye semina kama nilivyosema ya mapadi wote, kamati endeshi yote, wawakilishi wa watawa, wawakilishi wa walei, tukaenda sasa kueleza parokiani. Sasa kama kuna watu ambao ile mada ya kwanza yani hamjaelewa jimbo ni kitu gani, itakuwa shida sana kutembea pamoja. Maana tunapoenda kwenye imani sasa tunajiandaa kwenda kwenye mada ya imani au seti ya pili ya imani, halafu tunaenda ya maadili. Sasa tunapoingia ya imani, na wewe kumbe ile ya jimbo hujaifahamu, huwezi kutembea pamoja. Kwa hiyo ninaposema tutembee pamoja katika mafundisho ya sinodi, maana yake ndio hiyo. Ni lazima tangu tuanzie kule kwenye kauli mbiu, tuanzie yale tunasoma kwenye mikutano, tuanzie sasa kwenye semina. Mafundisho yale yanayotolewa sasa ni ya jimbo. Yaani mwezi mzima tunakuwa tunaongea tu ya jimbo. Kama wewe haupo, kama padri, kama mtawa, kama mwamini mlei, kama kijana, sasa utatembeaje kijimbo sasa? Pale hatembei pamoja. Unakuta kuna watu wanaofahamu sana jimbo ni nini, wengine kabisa hawafahamu, na inakuwa ni tatizo. Tutamaliza sinodi, yani ni robo tu inafahamu jimbo ni nini. Unaweza kumuuliza sasa, jimbo ni wanani? Jimbo ni wanani? Wana jimbo la Moshi. Yani wadau wa jimbo la Moshi ni wanani? Tuko kwenye mwezi wa 12 huko sasa, tunamaliza mwaka wa kwanza.
Sasa unamuuliza sasa hivi wanajimbo, hivi wadau wa jimbo la Moshi ni wanani? Wadau wa jimbo la Moshi ni askofu wa jimbo, alafu hao huyu katibu wake, alafu na hao wahudumu wa maparokiani huko. Hana ni yani ameishia hapo. Yani lazima tutembee pamoja katika mafundisho haya ya jimbo yanayotolewa awamu kwa awamu, hasa haya mafundisho ya zile seti 8. Seti ya kwanza tumeimaliza, au mada ya kwanza ni jimbo. Tuko kwenye seti au mada ya pili ni imani. Tunakwenda kwenye ya tatu ni maadili. Kwa hiyo tunaenda mpaka ya 8 hivyo hivyo kwenye mwezi, Mungu akipenda, kama tutakuwa duniani 2025 mwezi wa 8 tutakuwa tumefunga. Sasa tutembee pamoja. Kwa kweli tukitembea pamoja, tukizimaliza hizi mada 8, tutakuwa na uelewa mpana sana wa jimbo, na ni hapo tutakapofahamu kumbe Mwenyezi Mungu ana ujumbe. Alikuwa na ujumbe katika jimbo la Moshi, ndio maana ameagiza kuweko na sinodi. Sio askofu ametangaza, Mungu ameagiza. Lakini lazima tutembee na haya mafundisho. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa waamini, naomba sana tutembee pamoja hata katika mafundisho.